Leo hapa katika maonyesho ya Nane Nane tunaelezea namna ambavyo wafugaji wa nyuki wanaweza kutumia fursa ya kuwa na nyuki kuvuna zao linaitwa sumu ya nyuki. Watu wengi wanajua nyuki huwa anadunga mwiba, japo wamezoea kutamka huwa anauma. Nyuki anapokudunga mwiba, ile sumu ikiingia mwilini mwako huwa ina changamoto, inatumiza sana katika miili yetu. Sasa hiyo sumu inavunwa. Na niwatoe shaka, kuna wengi wanadhani kwa sababu nyuki wakimdunga mwiba binadamu, mwiba unabaki unatoka na anakwenda kufa, lakini kwenye uvunaji wa sumu nyuki hawezi kuacha mwiba kwenye mashine. Kwa hiyo nyuki hawezi kufa, atarudi tena kuendelea kuzalisha sumu. Ndio maana tunavuna kila wiki, kwa wiki tunavuna mara mbili hiyo sumu. Sasa sumu ya nyuki inavunwaje? Sumu ya nyuki ili uivune, kwanza lazima uwe na mizinga yenye nyuki ambao wameshakaa zaidi ya mwezi mmoja. Makoroni yake yamechangamka makubwa, yako mengi yani, yana nyuki wengi wa kutosha, kwa sababu nyuki wanapokuwa wengi ndivyo wanapokupa zaidi sumu nyingi. Sasa ukishakuwa na makoroni au na mizinga yenye nyuki wengi, maana yake kinachofuatia hapo ni kwenda kutafuta mashine, kununua mashine kwa ajili ya kuvunia hiyo sumu. Hizi mashine ziko tofauti tofauti, kwanza kulingana na watengenezaji, lakini na uwezo wake. Mashine nyingi zinatumia chaji. Unaweza kuchaji ukaenda kufanya kazi yako ukiwa hata kama hakuna umeme. Sasa zipo za kuchaji kwa sola, zipo za kuchaji kwa betri, unaona, zipo za kuchaji kwenye umeme, lakini unapochaji inakaa na umeme muda mrefu, utafanya kazi yako hata kama uko polini hakuna umeme. Maana watu wana mashaka, sasa polini hamna umeme, nenda kufanyaje? Zipo mpaka mashine zenye sola. Kwa hiyo bado kuchaji kwa ile mashine sio changamoto. Na ukiona hivyo unaweza kununua mashine ambayo utaenda na betri, hata betri ya gari, utafanya kazi zako, utamaliza, utarudi.
Kuna process ambayo ni kubwa, inahitaji kuwa na kiwanda kikubwa chochote cha kuprocess, kwa sababu ni kama unga unga fulani.
Ya kwanza tunapoweka ile mashine, ina maana ile mashine ina nishati ya umeme ambayo unampiga shoti nyuki. Hii ni shoti ambayo inampiga, haimuui. Kwa hiyo nyuki anapopigwa na ile shoti, yeye anajua huyu ni adui, anatoa mwiba wake kuchoma pale kwenye mashine. Akichoma ile mashine inamwagika sumu, inamwagika pale kwenye, kwa sababu ile mashine chini ina kioo, inamwagika ile sumu ikiwa maji maji, ikiwa liquid. Na ile nishati inayompiga shoti pale juu inasababisha baadaye ile sumu ndani ya nusu muda ambao tumeweka ile mashine pale inaganda kwenye kioo. Kwa hiyo sisi tunaitoa pale kwenye kioo kwa kuikwangua ikiwa poda. Sasa kwetu hatuchakati hii sumu. Sisi tunaivuna, tunaiweka kwenye chupa ikiwa poda. Kinachofuatia hapo ni kwenda kuiuza sokoni. Hapa Tanzania tunao watu wanakuja kupita kununua hizi sumu. Sasa wao wanaichukua, aidha wanaipeleka nje ya nchi, wanakwenda kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sisi kimsingi hatuwezi kuichakata, kwa tunaiuza sumu ikiwa ghafi kama raw material. Wenzetu wanajua kule wanakwenda kuichakata vipi, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba wengi wanaitumia kwa ajili ya hizi cosmetic. Tunapokwenda scrub na nini saluni, kwenda kufanya scrub hizi tunasugua ngozi zetu. Kuna scrub ambazo zimechanganywa sumu ya nyuki, ili unapoisugua vile vinani vinyweleo vinapopenya ile nani scrub yako vinaingiza na ile particle ya sumu ya nyuki, kwa hiyo unaenda kupata faida ya kulinda ngozi yako. Kwa sababu nyuki kawaida tu akikudunga mwiba wake, ile sumu ikiingia mwilini inakusaidia kuongeza kinga za mwili wewe mwenyewe. Unaona? Ndio maana pia tunawashauri watu wawe wakiwa wanaumwa na nyuki hata mara mbili au tatu kwa mwezi, na faida kubwa kwenye miili yetu. Sasa matumizi mengine tunaambiwa wanaitumia kwa ajili ya kutibu, kufanyia matibabu wagonjwa waliopooza miili au kuparalyze. Unaona? Haya, kuna wengine wanaitumia kwa ajili ya kutengenezea vifaa vya kijeshi, mfano mabomu ya machozi. Kwa sababu sumu ikiingia machoni inawasha. Unaona, ikiingia puani pia inawasha. Ukiweka mdomoni ni chungu sana. Na ni sumu ambayo sio kama unaweza kaila ukafa, labda uchukue mtu mwenye uzito chini ya kilo 42 ale sumu kiasi cha gramu 100, huyo inaweza kumletea shida. Na ndio maana hata mtu akiumwa na nyuki hawezi kufa, labda umume nyuki kundi la nyuki wengi zaidi ya 3,000 na kitu. Lakini kama ni nyuki 500, 100 ngapi, utapata karaa, mwili utavimba, utawashwa, lakini huwezi kufa. Ila kwa wale wenye allergy na sumu ya nyuki inaweza kuwaletea reaction mbaya, hata nyuki wachache wanaweza kuwasababishia madhara makubwa.
Athari zozote unapomvuna sumu, pengine yeye kiafya anabaki kuwa nyuki yule yule.
Kimsingi kama tunavyosema, akimuuma anapomdunga mwiba binadamu, ule mwiba ukibakia huwa unatoka na sehemu ya utumbo. Sasa kwenye kuvuna mashine nani sumu, hii mashine haisababishi mwiba wake utoke kwenye tumbo lake, utabaki pale pale. Kwa hiyo nyuki hana madhara, hadhuriki kwa namna yoyote ile, isipokuwa Uvunaji wa sumu ya nyuki unapokwenda sana mpaka miezi 3, mpaka mwezi wa mavuno ya asali, hutapata asali. Kwa lazima ukivuna sumu ikibakia miezi 3 kwenda msimu wa asali, uache kuvuna sumu ili uje uvune pia na asali. Kwa hiyo unaweza ukavuna vyote viwili. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote wala athari yoyote kwenye kuvuna sumu.